Safi.
Kwema?
Ah, kwema bwana.
Ah, naona uko na mwanao.
Natoka kwenye duka la Mangi hapo kwenda kumchukulia mtoto maziwa ya Dar Fresh flavored milk.
Eh, ala tiki tiki tata. Tata. Eh, tata. Tiki tiki. Tata.
Unapenda watoto?
Sana. Tata.
Hebu tulia. Si vipi? Hayo ni maziwa yanaitwa Dar Fresh Flavored Milk.
Yanapatikana wapi?
Mzigo umefika mpaka kitaani, maduka yote nchi nzima maziwa ya Dar Fresh yanapatikana mzee.
Ah, mimi najua yanapatikana huko uzunguni uzunguni.
Hata huko uzunguni pia yapo, katika kila supermarket unaweza kupata kwa discount kubwa. Hauna muda wa kujitiatia toto, wapelekee watoto, wanunulie watoto, wafurahi maziwa ya Dar Fresh Flavored Milk mzee. Unapenda watoto eh?
Eh.
Uongo, we unapenda maziwa.
Wenjilia. Sio kwa watoto, hata watu wazima wanagonga.
Ndiyo, yanapatikana kwa ladha tatu tofauti: vanilla, chocolate na strawberry. Darfresh, your healthy choice.
Mkojani, we bado ni mchumba wangu na utanioa.
Nakuoa vipi wakati mwenzako tayari nishaoa? Kuoa wake wawili siwezi. Mitala siwezi, nguvu hizo sina za kuoa wake wawili.
Utanioa
Siwezi kukuoa kwa sababu tayari na maisha yangu na pete yako nisharudisha.
Mkojani, utanioa, mi ni mchumba wako.
Na kuoaje kwa mfano na pete sina. Hi? Hi? Ha? Jamani. Pete tena. Yayu, yayu. Ya. Hii nimechoka sasa jamani, nionee huruma Ruby. Nimechoka. Vipi?
Nikuulize wewe, vipi huo mkono uko nyuma?
Mkono kunyuma? Mkono gani?
Mume wangu, huo mkono una tatizo gani?
Oh.
Ndio.
Hivi mke wangu unakuwa una wivu hadi katika mkono? Manake maswali hayo mimi nimezoea, labda ingekuwa ni simu inaita, unaniuliza mme wangu simu anayekupigia ni nani? Lakini pia mkono tunaulizana una tatizo gani? Yaani unaonea wivu hiki kitambara?
Mume wangu, ni jukumu langu kujua wewe kitu chochote ninachokiona tofauti kwenye mwili wako. Sio mwili wako tu. Nikikuona uko tofauti kivyovyote ni jukumu langu mimi kujua wewe. Wewe ni mume wangu. Haya, niambie hicho kitambaa kimeficha nini hapo kwenye huo mkono?
Ni fashion. Hizi ni fashion za mapiano. Kama ungekuwa na smartphone uko mitandaoni kuna miziki inaitwa mapiano. Wengine wanavaa mabwanga, wengine wanavaa miwani, msanii anavaa miwani kubwa analieka pembeni na kijibukta. Ehe. Mimi nimeamua kuja na fashion yangu ya kufunga kitambara. Mwenzangu Tupac alikuwa anafunga kitambara kichwani. Alikuwa akifunga kitambara kichwani alafu anakuwa ananyoa bonge la upara. Lakini mimi nafunga mkononi kwa sababu nataka nitwe wawa.
Kwa hiyo hiyo staili mpya.
Ni staili mpya. Kwa sababu je kuiona kwenye video?
Naomba ufungue nione hapo kuna nini.
Hakuna kitu chochote zaidi ya mkono. Pana kitu gani hapa?
Ndio nataka nione hiyo staili gani mume wangu.
Kwani mikono yangu huijui? Wewe mikono yangu huijui? Yaani kwani mkono huu na huu una tofauti gani? Kwani wewe hatuwezi kukaa humu ndani mpaka tugombane? Kwani unanipanda kichwani?
Lakini mume wangu, sawa.
Wakunionea wivu katika mkono?
Lakini mbona ninavyokuambia kuhusu kutoa hicho kitambaa unakuwa mkali?
Kwa sababu ni mpumbavu. Yaani hapa sawa sawa nije nikwambie mke wangu hicho kitambara kichwani kina kitu gani, vua nione alafu nakufokea. Utajisikiaje?
Hivyo ushangai?
Kwa nini nang'ang'ania kutoa hicho kitambaa nione?
Nashangaa kwa sababu naona ni wivu ambao umepita mipaka. Yaani huwezi kufikia tu unanionea wivu mpaka katika masuala ya mkono. Ebu shubaste.
Hebu toa.
Shubaste.
Mume wangu.
Nini? Kwani kama umepata mume mstaarabu unatafuta sababu ili mgombane, unanionea wivu kwa sababu ya kitambara cha mkononi?
Nataka nikuangalie, labda una kidonda nione, mimi ndo mke wako.
Kama ningekuwa na kidonda ningekwambia, wala nisingegombana na wewe nikakwambia mke wangu na kidonda nichemshie maji niweze kula ugali. Eti niweze kula ugali ning'awe.
Sasa mwana mbea wewe.
Nawe mwanangu ni muuaji sana. Kwa hiyo mshikaji kamuoa yule.
Tena yule jamaa huja ni chizi. Kwa sababu nikwambie ukweli sasa, mimi nilipita pale.
Najua.
Na jamaa anajua kama mimi nilipita pale.
Sasa na kitu ambacho ulikuwa ukijui sasa. Yule dogo aliungua kitambo. Yule kaungua. Afu yani kila mwana kijiji alikuwa anamzungumzia ile familia kwamba wa dogo sijui kazaliwa nao sijui nini nini, mwingine sijui kaupatia ukubwani sijui nini. Sasa ulivyopiga, yani na wewe ulivyopiga. Ngaona
Wewe sikiliza, sasa nikwambie kitu, unajua kaungua lini? Mimi kaungua kipindi mimi tayari nishapita kitambo na nishasahau. Yaani mimi nipo clean kabisa kipindi hicho napita pale. Ila sasa hivi sasa ndo kaungua sasa. Tena amemunguza nani? Yule dereva ile gari ndogo alikuwa anakuja kuja hapa kwenye kijiji, yule ndo kamunguza sasa. Sasa tamaa zako yule demu.
Asema nini mwanangu? Sasa hivi umerudi kijijini. Hem, tu focus kwanza kwenye upambanaji, au sio bwana? Ujue na wanawake sasa hivi kuwa nao bila pesa ni sawa sawa na bure. Lakini mimi kwa upande wangu sasa hivi hayo nishaweka kushoto mwanamke wangu.
Ah. Mboga muhimu, lazima uwe na mboga mzee. Sasa utakaje bila shemeji?
Ah, shemeji huyo.
Za saizi jamaa.
Salama vipi?
Safi.
Mbona kinyonge hivyo kushakucha sasa?
Na kumekucha kweli, maana huu mguu ulikuwa wako. Hapa nashukuru kukukuta uko hapa.
Kulikoni?
Yaani shemeji mimi hata sielewi. Yaani kakako kila siku mitihani.
Kwa hiyo kakupiga au kafanyeje tena?
Si bora hata angenipiga. Bora angenipiga ningejua nimepigwa.
Yaani unajua labda shemeji nikwambie kitu kimoja. Unajua mara kwanza mimi nilikuwaga sijakupa siri ya bro. Unajua mfano sasa hivi si mwezi mchanga huu. Kuna muda kichwa kinakuwa kinakuwa na wenge fulani hivi. Na ndio maana umeona hata kwenye kuoa kwake kachelewa. Kwa sababu
Mwache amalizie kwanza tuhadisie kimetokea nini?
Shemeji yangu, mwanaume leo siku ya tatu kajifunga kitambaa cheusi mkononi. Analala nacho, anaoga nacho. Kila shughuli anayoifanya yani anacho. Na ukijaribu kumuuliza kakako kama unavyomjua, anakuwa mkali kama mbogo. Sasa mimi ninachojiuliza, kile kitambaa kina nini? Kwa nini ukimuuliza anakuwa mkali? Yaani hapa kwenyewe unavyoniona tumetoka kugombana huko hatari.
Yaani shemeji, mimi hapa kidogo nilitoka kijiji hiki, lakini nimekuja nimepata feedback zote, nimelishwa. Yaani nimeambiwa ndoa yenu ina misukosuko, mara kuna mambo ya pete, mara mnazozana usiku mnafurumushana. Mbona ndoa yenu imekuwa haina utulivu? Kwani tatizo hasa ni nini mume wako asibadilike akawa mtu mwema?
Yaani shemeji yangu, mimi ndoa yangu kila siku ni kama chungu kiko kwenye moto. Kila siku inachemka hivi. Yaani sina furaha na ndoa yangu hata kidogo.
Ila nikwambie kitu. Umeona mimi kidole hiki? Boda boda hii. Huyo mumeo kama anafunga kitambaa, boda boda ishamkanda, anabonge la donda kachunika. Huyo bwana lazima nyinyi muende au twende aende hospitali.
Sasa kama ni bodaboda shemeji, kwa nini asiniambie?
sikia shemeji, sikilize basi nikwambie. Unajua mimi yule ni ndugu yangu. Au sio bwana? Ni ndugu yangu, najua tunaongea mengi na ananiheshimu na muheshimu. Umeelewa? Pengine kwa vitu ujue nyewe ni wanandoa, utani utani upo. Au sio bwana? Lakini mimi nikizungumzaga kauli moja tu kwa bro, bwana ni hivi ni hivi. Au sio bwana? Kwa sababu mimi kidogo ndo najijua. Yaani mimi ndo nimesoma. Yaani kidogo mimi ndo nimesoma kwenye familia yetu. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo nikimuelekeza anaelewa. Hiyo ni issue ndogo, sio ya kuumiza kichwa. Hebu tuondoke.
Yaani shemeji kwa jinsi alivyo, labda kwa vile mpo na shemeji Mwaruvanda anaweza akakusaidia.
Afu mimi muda mrefu alikuwa ananiheshimu vile vile, wewe twendeni tunamaliza shughuli.
Au sio? Oh, mjui chizi yule. Tuondoke basi.
Shemeji, kitu ambacho ulikuwa unakiongea ni kweli eh?
Jionee mwenyewe.
Mbona kitambaa cha kaniki?
Brother, mimi naona hamna haja ya salamu. Zaidi zaidi tu nataka jibu moja kutoka kwako. Mambo yasiwe mengi. Mimi ndo ndugu yako wa damu, tunajuana, tumetoka kitovu kimoja. Hicho kitambaa cha nini mkononi hapo?
Eh?
Hicho kitambaa cha nini mkononi hapo?
Kitambaa cheupe.
Bro, sijitoe akili bwana. Hicho kitambaa cha nini hapo mkononi?
Kitambaa cha nini? Kitambaa cha nini yani vipi yani sijaelewa.
Hicho kitambaa ulichokifunga mkononi cha nini?
Aha, swali zuri sana. Huo ushanga mkononi wa nini huu? Huo ushanga ulioweka mkono, bro, unijui sikujui.
Brother,
Tunaonana tu mtaani. Yaani mimi na wewe hatujuani, yaani wewe tunaonana tu mtaani, ni kijana umekuwa hapa, sijui mitikasi yako, sijawahi kuzungumza na wewe zaidi ya salamu aleikum alaikum salam.
sawa kaka.
Sasa usitietie mdomo katika vitu ambavyo havikuhusu.
Nisikilize basi. Unajua tunajuana mtaani, lakini wewe ni kaka yetu wa mtaani pia. Sisi wote ni ndugu. Nahisi kabisa utakuwa na maumivu makali hapo ulipokaa. Na nahisi kabisa huyo kama sio mdudu basi kuna kaajali umekapata. Sasa ni bora utuambie sisi tukupeleke hospitali, au sivyo bwana?
Yeah.
Ndiyo
Kuliko kukaa kimya kuendelea kufanya hali hiyo.
kabisa shemeji.
Sasa jamani, haya mfano kama mimi nina maumivu makali, nyie yanawauma nini? Kama mimi ningekuwa na maumivu makali, si ningesema? Hivi kweli wanamume na ndevu zenu mnashikwa masikio na mwanamke anakuja kuambia mambo yake ya wivu, na nyie mnaacha shughuli zenu mnakuja kuja kuongea vitu ambavyo ni nonsense. Yaani wewe uniulize eti oya, wewe hicho kitambaa cha nini?
Sikia.
Au hospitali ataenda tu.
Sikia. Hicho kitambaa unakitoa ukitoe? Eh.
Hiki sikitoi, unasemaje?
Unakitoa ukitoe?
Sikitoi hiki kitambaa. Wewe unasemaje?
Bro, mimi sijawahi kukuvunjia heshima.
Wewe soko nivunje.
Hicho kitambaa
Vipi?